Jambo ambalo anapaswa kufanya ni kuchagua kulipa fedha hizo ama kuvunja mkataba huo au kubaki ndani ya Azam FC mpaka mkataba wake utakapoisha. Pia timu inayomhitaji inapaswa kuzungumza na uongozi, lakini inapaswa kulipa fedha zilizoandikwa kwenye mkataba. Prince Dube anatajwa kuwa kwenye rada za Yanga ndani ya ligi kuu bara, katupia mabao 7. Inaelezwa kuwa hakuwa kwenye maelewano mazuri na kocha mkuu Yusufu Dabo, jambo ambalo limemfanya achague kuondoka. Miongoni mwa mabao 7 alionayo, aliwahi kuwafunga Simba kwenye Mzizima Dabi, mchezo uliochezwa uwanja wa CCM Kirumba, na mwisho ubao ukasoma Simba 1-1 Azam. Dube alipachika bao hilo dakika ya 14 akimtungua kipa Ayubu Lakled ambaye alianza langoni, wakati Aishi Manula kipa namba 1 wa Simba naye aliwahi kutunguliwa na Dube kwenye Mzizima Dabi. Manula alitunguliwa na Dube ilikuwa ni Oktoba 27, 2022, ubao wa uwanja wa Mkapa uliposoma Simba 0-1 Azam FC, na mtindo ulikuwa ni ule ule wa matengenezo ya mashambulizi ya ufungaji. Mpira ulianzia kwa kipa kisha ukaguswa na wachezaji wasiozidi watatu wa Azam FC, ndipo Dube akafunga. Ipo wazi kwamba Dube msimu wa 2023-24 bao lake la kwanza alifunga kwenye mchezo dhidi ya Tabora United kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex, ilikuwa dakika ya 5 Agosti 16, 2023.